Majina naitwa Rachel Steven, nimetokea papa Dar es Salaam.
Mhm.
Kabla ya yote nikupongeze kwa kazi unayoifanya, ni nzuri sana.
Nashukuru sana.
I think unachokifanya kwa wasichana au wanawake, unawafanya wawe na nguvu ya kusimama kujitetea, kwa sababu ukikaa ukiwasikiliza watu wengi wananyanyasika sana, na kinachotukwamisha ni kuwa tegemezi.
Mhm. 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 Wow. Mm. Mm. Mm.
Yes.
Karibu.
Kwa hiyo hicho kitu kizuri sana unachokifanya, na natamani niwe na confidence kama yako.
Nashukuru sana.
Yaani
Tayari unayo. Kwa maneno machache ulioniambia hapo, ni maneno mazito sana na ambayo ndio msingi wa hii kazi yangu. Nachotaka kweli wanawake wasimame waweze kujitetea kwenye maisha yao.
Yes.
Unapokuwa umejijenga kiuchumi, hakuna mtu ambaye anaweza kukubabaisha. Ukiona mtu anataka kutoa kwenye reli ya maisha, unaachana naye.
Ndiyo.
Lakini huwezi kama wewe ni tegemezi. Mtu yoyote unayemtegemea siku zote, yeye ndio wewe utakuwa unamsikiliza, unamwabudu, hata kama anakufanyia mambo mabaya. Ndio maana wanawake wanapigwa wapo, wananyanyasika wapo, kwa sababu ya kuto kujijenga kiuchumi. Kwa hiyo umeongea maneno makubwa, labda pia unanisikiliza sana.
Nakusikiliza sana na nimekusikia kipindi WanawakeLive. Ehe, nilikuwa nakuonaga lakini kipindi hicho nilikuwa sielewi kitu.
Okay.
Nimekuja kujua. I think watu wanasoma.
Mhm.
Mimi mwenyewe nimesoma.
Okay.
Ila kuna kitu kimoja chuo, nina degree ya marketing.
Umesoma mpaka? Really?
Yes.
Okay.
Kuna kitu kimoja ambacho nashauri labda utakuja kukifanya labda someday.
Mhm.
Labda hata unaandaa makongamano au ya wanaokuwa wanawake wapo.
Mhm.
Wasichana tunasoma lakini mindset zetu ziko finyu.
Mm.
Yaani we expect kwamba tukimaliza chuo nitakuwa CEO, nitafanya sijui nini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ehe, na tukiwa chuo tunawaza tukumiliki macho matatu, nitaendesha gari, nitapata mtu atanipa maisha.
Ehe. Ehe.
Yaani ni ukweli kabisa nakwambia, watu wanawaza hivyo. Yaani I think hiyo elimu ya kutoa hizo fikra inahitajika sana, kwa sababu hata hapo ukiwauliza ambao wamesoma wengi watakwambia hivyo.
Oh my goodness. Mm.
Ndio akili zetu.
Wow. Wow.
Yaani akili zetu ndivyo zinavyowaza. Yaani sisi tunawaza tu tufanikiwe na mtu tunawaza huko.
Mm.
Unamuimagine tayari ashakuja, ashanipa maisha.
Mm. Mhm. Mhm.
Mimi nitakuwa CEO, watanitamani hao watu sijui nini.
Mm.
Yaani hicho kitu ni kibaya kusema kweli.
Mm.
Na wasichana wengi tupo nyumbani kwa sababu hiyo.
Kwa sababu unasubiri.
Ehe, una apply ndio, kwa unakuta kazi ni tough sasa hivi.
Mhm. Mhm.
Watu wengi wako nyumbani, mimi marafiki zangu wengi nawajua wengine wako nyumbani, lakini sasa wewe ukafanya kazi za ndani.
Mhm. Mm. Yaani mtu watanionaje?
Watanionaje? Kwani mimi mwenyewe kwanza cha kwanza kwa kuna kukimbia kitu gani? Si ndio hii? Mimi huko nikaonekane. Sasa kipindi hicho chuo ulikuwa unajikuta wewe ndo nini?
Ehe.
Alafu unakuja sijui kazi za ndani.
Maana uko ina yeah, I'm telling you.
Yaani hiyo kitu ndio inabidi tusaidie kusema kweli. Na mimi umeniinspire kwa sababu unavyozidi kuongea, hata siku hiyo uliongea kuna vitu viliniingia nikasema lakini madam anachosema ni kweli.
Mm. Mm. Mm.
Sisi tuna hiyo unawaza nataka wewe ambaye unakimbia ndo akuone.
Mm.
Nikasema toba. Lakini ndo ukweli wenyewe sasa.
Yeah, yeah.
Haya ni maisha ni ya kwako.
Mhm.
Usimwangalie fulani amefanya nini, fulani sijui amefanya nini.
Mhm. Mhm.
Wengine wanaenda Dubai, wengine sijui wanafanya, wengine wanaloga.
Mm. Mhm. Mhm.
Mambo ni mengi sana.
Mambo ni mengi sana. So ukiangalia maisha ya watu wengine, yani utaona kama maisha yako hayana maana kabisa.
Ulimwengu wetu Kabisa.
Yeah.
Ukijikompea tu umekwisha.
You are done. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ninachosema ni kwamba watu wajiangalie wao.
Mm.
Na mimi nianzie kwangu.
Mm.
Mimi naanza kuwa sasa hivi, yani sasa hivi utakuwa sasa ndo unaita nani role model.
Mm.
Utakuwa nakufuatilia sana ili uniendelee kuniinspire.
Mhm. Mm.
Mimi nina tabia ya sasa kina nani pale itakuwa.
Mm. Itakuwaje? Utanionaje?
Lakini maisha ni ya kwako.
Ni ya kwako. Mm.
Unayebaki nyumbani kila siku ni wewe.
Ni wewe.
Una apply, unafanya kazi nyingi za sales ni tough, unazunguka juani. Unajua kazi za sales eh?
Mhm. Mhm.
Mnaambiwa labda kwa mfano nilikuwa nafanya kuna kazi fulani hivi, tunazunguka kutafuta wateja, product ni mpya, hawaijui kabisa, na labda unawashauri tumie labda masuperstar wafanye iende viral, lakini unakuta ndio hivyo sasa, bado hawajaanza na wao si ndio wanaanza.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa kazi inakuwa ni ngumu, kazi ya sales. Lakini sasa ukitaka ufanikiwe, na ukitaka ufanikiwe wanasema biashara. Watu wengi walioajiriwa hawafanikiwi haraka.
Mm.
Hiyo unajikuta unatafuta mtaji uende ukafanye mahali. Kwa hiyo wanawashauri waje huku watafute kazi kama hii, unafanya labda kwa malengo labda miaka 3, nitatoka labda na milioni 5 cash, nitakuwa na hela ya frame, huo mtaji nitaanza nao, alafu mambo mengine yanakuja hivyo hivyo.
Mm. Mhm. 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 Yeah.
Kadri unavyoendelea kufanya hiyo frame unaijaza matakataka yote, Kama ni friji humo humo utauza.
Kila kitu humo humo.
Yani wanasema diversification of economy inafanya uwe na pesa zaidi ukitegemea kitu kimoja. Ehe. Kwa hiyo nawashauri watu waje wafanye hizi kazi, wapate mitaji, wafike mbali. Kusema kweli,
Humble beginning. So wewe nini kili, yani ilikuwaje ukaja?
Mimi nilikuwa na Instagram, ila sasa bado before nilikuwa nakuonaga WanawakeLive, ilikuwa ni East Africa, sijui Star TV, East Africa.
Utakuwa umeniona muda mrefu. Wewe sija unanijua enzi ya WanawakeLive. Yeah, East Africa, East Africa, East Africa, yeah.
Ehe. Lakini hiyo ya kusema nini nini hii ya Wadada Center, nilikuwa napita tu Instagram, unakuja wanakuletea zile unaona, nikashangaa, nikaona ajira za bure sijui nini, kasema nakaa nyumbani, kazi zenyewe za kuungaunga, bora tu niende huko nikajitafute.
Ya wadada hii.
Sasa nitaendelea kufikiria watu mpaka lini?
Mpaka lini?
Watu wakikuuliza una fake,
Wewe unafanya nini?
ah, amna, kuna kazi nafanya, lakini uko nyumbani unakosa tena ya mafuta, yani unakuwa tegemezi, maisha mabaya sana kusema kweli.
Uko nyumbani. Yaani maisha gani haya? Yeah,
Kwa hiyo mimi nawashauri watu waje, na mimi hapa ninafanya sasa hivi, nataka nijikite huku nipate hela, nifungue frame yangu.
jamani.
Kuna vitu vangu nataka kwanza nifanye biashara ya nafaka ya chakula, chakula kinatoka sana.
Unafanya biashara. Ndio unataka ufanye. Oh, unahitaji mtaji wa shilingi ngapi?
Maharage kama milioni 4 hivi.
Unahitaji kama milioni 4. Kwa hiyo una miaka kama 3 kama hiyo uliosema wewe.
Mitatu. Yaani nataka sasa hivi nijikite na niache kusikia.
Miaka.
Kingine watu waache kuangalia marafiki. Marafiki wanaponza. Anakushauri, "Hey, kazi gani hiyo?
Kazi gani hiyo?
Njoo huku tutapata bwana. Kazi gani hiyo?" Nini lakini hapo sasa kazi kwambia njoo huku tutafute kazi nyingine, lakini kazi zenyewe siku zinaenda, umri unaenda, kazi na zenyewe ndio hivyo.
Utapata wapi bwana? Unaenda kudanga au utapata wapi? Siku zinaenda.
Ehe. Bora tuje huku uendelee kuhaso, hata kama ikitokea kwa chance mbeleni.
Wow. Yeah.
Ehe, lakini umeshapata pesa. Yes.
Humble beginning. Yaani hiyo ndio message kubwa sana kwako ni hiyo.
Yeah.
Watu wanatakiwa wajifunze kuanzia chini.
Chini, yes.
Hayo mambo ya kuanza na macho matatu, bwana akununulie gari, akupangie nyumba nzima, uanze kwenda Dubai, hizo ni ndoto za mchana.
Ehe. Ehe. Mchana.
Wanaopata ni wachache katika wasichana 100, labda ni wawili wanaoweza kupata hayo maisha.
Yeah.
Sasa nyinyi wengine wote mnafanya nini?
Kabisa. Hamna.
Na bado hatusemi kwamba ni maisha mazuri, kwa sababu anaweza kupata hayo maisha ya kupata kwa muda, hela ambazo hujazitafuta hauwezi kuwa nazo siku zote.
Kwa muda. Ehe. Eh. Hauwezi kuwa
Kwa hiyo unakuta mtu ana gari ambayo hawezi kuifanyia maintenance, bwana akimwacha maisha yake yanaanza na yanaishia hapo.
yanaishia hapo.
Sio maisha.
Eh. Sio maisha kabisa.
Ukianzia chini ukajifunza jinsi ya kutafuta hela, you'll never, hautaanguka.
Kabisa.
Yaani kila siku utajua jinsi gani ya kuweza kumaintain maisha yako,
Na nidhamu ya pesa.
utajifunza. Yeah. So yeah, karibu sana.
Asante.
Yaani umeongea vitu vikubwa sana, yaani mno mno. Kumbe wewe unasema role model, lakini naona na wewe unafaa kuingia kwenye hii timu ya kubadilisha fikra za wasichana.
Hamasa. Kabisa. Yes.
Yaani nimekuona, nimeona kipaji chako kingine na ambacho kupitia platform zetu tunaweza tukakutumia. Kwa kutumia kwenye tutaongea zaidi, tuone namna gani tunaweza kuwafikia wasichana hao wenye hizo fikra za ni finyu, kwa sababu unapowaza yes, yani wao wanaota amke tu akutane na macho matatu, gari, nyumba, Dubai, nini.
Sawa sawa. Wasichana, yes. Ehe. Imagination.
Tuweze kuwatoa, tuwasaidie kuwatoa huko, waone maisha kwa uhalisia wake na wawe tayari kuanza na mwanzo mdogo, ili waweze kwanza waweze kuona kumiliki ile thamani yao, utu wao, kwa sababu hayo mawazo wanayowaza ni mawazo ambayo yanadhalilisha utu wao, kwa sababu ili uweze kupata hayo maisha lazima ujitoe mwili wako, lazima utoe utu wako.
Kabisa. Kabisa. Eh. Mwili wako, yes.
Na ndio hao sasa hivi wanaingiliwa mbele, nyuma, kulia, kushoto, kila mahali.
Nyuma, yeah. Yani
Wanawake wa sasa hivi hawajui kukataa, wajue wanarekodi wao wenyewe, wanajirekodi wenyewe, yani wanajitahidi sana kuweka miili yao kama yes, yani miili yao ndio iko kwenye biashara.
wanarekodiwa, wanapost mambo, yes.
Sasa that is not life. Hata Mungu wetu hajatuumba hivyo.
Yes.
Mungu hajatuambia tuje hapa sisi kama wanawake tuweke miili yetu sokoni, mtu aje aingilie anavyotaka. Yaani tumegeuza miili yetu kama hizi kompyuta. Ukileta flash yoyote we ingiza tu, unachomeka tu, haijalishi ni virus gani unaingiza, watu hawajali.
Unachomeka.
Watu wamefikia stage hawajali hata magonjwa, anachojali tu amepata maisha mazuri.
Eh. Eh.
Sasa hiyo ni evil spirit.
Ni roho ya kishetani.
Kabisa.
Yaani wasichana wengi wanaishi hayo maisha. Kwa hiyo ni jukumu letu kuendelea kuwasaidia. Mi nafurahi kwamba katika kuendelea kuhamasisha mnasikia na mnabadilisha fikra. Kwa hiyo tunaweza tukawasaidia wengi zaidi.
Sana. Sawa.
Karibu sana.
Asante madam.